Ama watu wakusaidie, ama kabila likusaidie, ama dini yako ikusaidie, ama jinsia yako ikusaidie. Kimojawapo katika hivyo kikusaidie kufahamu kuwa jeuri au kiburi au kawaida ya kumfanyia mwingine baya, yaani lile ambalo wewe usingependa kufanyiwa, kwa lugha ya Biblia tunasema kufanya dhambi. Maisha ya dhambi yatakuacha huna raha. Kunywa mipombe ili upoteze mawazo, uzinizini na shepu au sura ulizokuwa unajua ni nzuri, fanya mabaya zaidi ili ujipendekeze, upandishwe cheo au uachwe kwenye cheo ulichopo. Sema dini yako haitambui Biblia ama wewe hautambui uwepo wa Mungu. Jambo moja kubwa ambalo utalikosa pamoja na yote hayo, utakosa kuwa na raha, yaani utakosa kujisikia ni mtu, utakuwa unajiona ni jitu lisilofaa kuishi duniani. Hivyo leo nakupa ushauri kwa upendo mwingi, nini ufanye uje upate raha.
Kutubu kunakamilika baada ya mambo haya yafuatayo. Moja, kukusudia toka moyoni kwamba sitafanya tena ubaya huu niliowafanyia watu wengine ama niliomfanyia mtu fulani. Mbili, kutubu ni kukiri hadharani, kuungama, kusema waziwazi aina zote za mabaya uliyoyafanya, kama kina Paulo walivyosema, mimi ambaye sikustahili kuwa mtume niliyeua mitume na watu wa Mungu, ama kina Daudi walivyosema, acha nitukane na Shimei, acha nipinduliwe na mwanangu Absalomu, pengine Mungu aone kwa namna ninavyotubu kwa sababu ya kumuua Uria ili nipate au nichukue mke wake. Na tatu ni kupractice, yani kuishi sawa na ulivyokiri, kwa sababu imeandikwa imani bila matendo imekufa. Na mwisho, kuwa tayari kupata adhabu ya aina yoyote kutoka kwa watakaosikia ubaya wako ulioutenda, kama kina Daudi walivyokuwa tayari kutoka kwenye ufalme waliokuwa nao kutukanwa na kina Shimei. Na hapo alimwambia Eliabu kwamba mwacha nitukane, pengine Mungu ajue ni kwa kiasi gani nimejuta kwa kosa nililofanya. Sio kukutubu kwa kipango macho, nasema tu nisamehe, alafu naanza kumlazimisha yule ambaye ulimkosea kwamba haya sasa nikaribie, anza kucheka na mimi, yameisha. Ah, yameisha, lakini ruhusu kutubu kabisa kabisa ni kuruhusu.